Oya, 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 oya. Okay mama, mimi nataka kwenda shule na gari yangu ina shida.
Eh? Ina shida gani?
Kuna injini imepata shida na ninafaa nirekebishe. Na leo jioni nimempigia fundi akuja itengeneze. Nataka niende shule, akitengeneza anipigie simu jioni.
Na atafika saa ngapi? Kwa sababu sijamuona.
Ameniambia anafika saa 9. Ameniambia anafika saa 9 jioni. Akifika utaniambia kwa simu ama yeye mwenyewe atanicall.
Sawa, nitakuambia.
Sawa.
Haya.
Mimi nataka kwenda shule nifike mapema.
Tembea vizuri.
Huko?
Mwalimu, yes mwalimu.
Asante.
Mwalimu, weka hapo sahihi.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Weka sahihi kitabu mwalimu.
Yes. Yeah.
Marahaba. Hewala. Tukae chini. Sana ambayo tunataka tukajifunze kuhusu ngeli. Sema ngeli.
Napanga kila siku watoto wanatoatoa. Napanga kila siku watoto wanatoatoa. Sasa usitoe tena, nishapanga.
Na wewe kazoea kuchelewa.
Unajua
Jana wewe kachelewa, leo kachelewa, shida wapi?
unajua mama ndiye amechelewa kunipikia chai. Sasa mimi nimekuja tu saa hii. Sawa.
Ya.
Mimi nimechelewa. Mama
Na wewe vile ulikuwa unasema unataka kusoma, unataka kuwa daktari. Sasa msimamo wako ni juzi ukaniambia unakuwa mwalimu. Kwa nini?
mwalimu, unajua mama alichelewesha kupika chai. Sasa unajua mimi pia nikachelewa tu, alafu anachelewa kuniamusha, mimi pia nikachelewa tu.
Wewe kama mwanafunzi inatakikana unaamuka wewe mwenyewe, usipate mwalimu shuleni. Alafu unanipata shuleni mimi kama mwalimu. Wewe unataka kusoma kweli mtoto?
Mwalimu, hata mimi vile nilipanga, hata nataka kuwa preso. Mimi nataka tu kusoma yani, nikuwa tu yani preso mwalimu.
Sasa hata nikikuuliza jana ulisoma nini unaweza niambia? Wewe inatakikana viboko, kunyoroshwa, kunyoroshwa.
Hapa mwalimu aki we si unakuanga rafiki yangu.
Eh?
Hata mama alisema ati
Rafiki ya nani?
mama we rafiki yangu, mama alisema ati hata ukuje jioni. Yeah.
Jioni nikufanye nini? Jana
Mwalimu unanungoja ngoja kwanza.
ningoje nini unashika kiboko ya mwalimu?
Ngoja mwalimu, hata nilikuwa nimekubebea, unajua nilikuwa nimekubebea hiyo nini, unajua tu mwalimu.
Kubeba nini?
Wewe unajua hii unakuanga naye kila siku.
Nini? Kimbia uende darasani. Kimbia uende darasani.
Amechelewa. Amechelewa.
Stand there. Eh? Unamaanisha nini na au wafike wewe unafika mbele yako?
Mwalimu, mimi hata
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
ndio.
Ulikuja saa ngapi?
Mimi nilikuja saa 9 kamili.
Kiburi yako hii haitakupeleka mahali. Unanisikia?
Mwalimu, nisamehe.
Kiburi yako haitakupeleka mahali.
Nisamehe mwalimu, nisamehe.
Unanisikia? Unanisikia?
Nimesikia mwalimu.
Maisha kutafuta nduku, kijana. Maisha ni ngumu hii dunia. Maisha ni ngumu hii dunia. Unasikia?
Kama kangumu.
Ati maisha ni kama kangumu.
Kama kangumu mwalimu.
Nyanya yako ndiye alikuambia.
Mwalimu, unajua.
Ukitaka wacha nikupee vile unaweza ishi kwa hii dunia na ukawa mtu wa maana.
Ndio mwalimu.
Lazima uamke mapema.
Ndio mwalimu, hata mimi niliamka mapema.
Kuja mapema.
Ndivyo.
Na yeye amekuja saa hii.
Ndivyo.
Piga makoti hapa.
Pia unakaa namna gani?
Piga makoti hapa.
Mwalimu, usinipige
Maisha ni ngumu.
kama kangumu.
Kijana.
Mwalimu.
Kijana ni kama kuna shida mahali.
Mwalimu, mimi hata nimekuja tu kusoma.
Okay. Kaa chini.
Mimi nimekuja tu kusoma mwalimu.
Sawa, kaa chini. Tunataka kujifunza kuhusu.
Wenye wanaoshanga pikipiki. Shika.
Tumekuwa tunaongelea ngeli. Ngeli? Na tukasema aina ya ngeli, kuna baadhi ya aina ya ngeli. Kuna baadhi ya aina ya ngeli ya
Lia.
We, shida ni nini kijana? Anakuambia nini hapo nyuma?
Ananichapa.
Anakuchapa?
Huyo anadanganya mwalimu. Nilikuwa namwambia yeye.
Eh.
Nilikuwa namwambia hata jana vile tulikuwa tunakula sweet na yeye. Alisema mimi imagine mimi nanunua sweet alafu huyo anakula yote. Na mimi ndio nimenunua.
Sasa mambo na ngeli na switi ikakujia wapi hapa?
Huku vipi? Mbona kazi huku matope matope tu? Kazi ya mashambani huku mimi hata siyapendi hapa.
Tunaendelea na ngeli. Tuna ngeli ya a awa. Sema hapo, sema awa. Kijana hatusemi huyo ndio awa. We, kijana, tunasema ngeli ndio awa. Mtu ako katika ngeli ya awa. Na huyu jamaa anasema awa, yani hawa watu. Hapana. Eh? Ngeli ya kivi. Na nimeshindwa kijana wetu huko nyuma ako na shida gani? Tunaposema kivi, kijana anaangalia mwenzake. Sijui anaangalia nini hapo kivi kwa maswali machache. Alafu mimi niende.
Mwalimu.
Ehe.
Mimi nimesahau kalamu, nilikuwa naomba huyu kalamu.
Kalamu tena.
Nilikuwa naomba huyu kalamu.
Uko na mbili?
Hapana.
Hauna? Utaenda mama yako akununulie kalamu.
Mama yangu hata alisema hana pesa.
Mama yako hana pesa?
Yeah.
Utaenda baba yako akununulie kalamu.
Baba yangu si alienda safari huko mbali. Sikuange mjinga mwalimu.
Unakuanga mwerevu?
Mimi mwalimu nakuanga na
Huu mwaka unataka kuwe namba ngapi?
Namba moja kutoka mwisho huko.
Namba moja kutoka mwisho? Kuna baadhi ya wale pia walichelewa, lakini tunajua ya kwamba mtakuja mapema siku ya kesho, si ndio wanafunzi?
Ndio.
Okay, sawa. Najua mwalimu wa hesabu pia anataka kuingia, na atakapoingia nataka msome. Mfanye nini?
Msome.
Mfanye nini ndugu?
Usome.
Usome. Nataka uende secondary, uende college na upite mtihani.
Ndio mwalimu. Ndio mwalimu, najua mimi naona nisome alafu nakuwa daktari.
Tunataka ndugu wetu atibu nani? Watu. Watu wa
Akikuja huko alafu na namdunga sindano.
Tunga sindano pia anapona.
Sindano,
Sasa we unatamani ukuwe nani baba? Anatamani akuwe pilot. Pilot kwa Kiswahili ni mtu yule anaendesha ndege. Sasa kijana anasoma akuwe pilot. Na wewe? Wewe uchui? Wewe? Wewe pia unataka tu ukuwe pilot? Na wewe haya?
Askari.
Huyu anataka kuwa askari. Pige yeye makofi. Ondoka. Na kesho nimewambia tutajifunza kuhusu. Asante sana.
Sawa mwalimu.
Kelele.
Unaanza kuweka kwanza utaona.
Lesson yangu. Madam, wacha niende nifunze hawa watoto wangu. Wewe si pia wewe una prepare kwa lesson yako?
Yeah, nenda pia mimi kama ninajiandaa.
Wacha.
Yusuf. Ala. Kwani unikumbuki mwanangu?
Sikukumbuki man.
Hebu njoo.
Ah, sikukumbuki.
Unakuwa unikumbuki mjomba? Eh?
Sikukumbuki man.
Tumesoma naye bwana, mimi Aaron mjomba. Mbona tena unikumbuki mwanangu? Mimi Aaron tu tumesoma nawe.
I know. Sikukumbuki.
Wewe si Yusuf wewe?
Hapana. Hey, mimi ndiye Yusuf.
Sasa mbona mimi ukumbuki Aaron? Aaron tumesoma naye bwana darasa la chekechea kule.
Hapana, mimi sijakujua. Acha nikumbuke. Oh, Mr. Aaron. Ah, nimekumbuka man.
Ah.
Ule msema alikuwanga hivi msumbufu kiasi.
Yeah man, mi siku hizi naitwa Mr.
Anapenda kwenye
Overdose bana, yani msanii.
Ah, mimi wako wa jijini ule msee bie.
Eh bana, mimi nakucheki bana, umechapa vile. Mimi natoka mjini kule. Eh, unaona vile yaani siku hizi naitwa bwana Mihela.
Nimechipa wapi? Niko poa man.
Eh.
Na wewe?
Na kwa hiyo unaona mimi bana, sisi watu wa mjini tunapenda kung'ara tu.
Unaua look man.
Ndio kawaida yetu. Eh. So vile bana, mimi nimekuja huku nataka tuwafunze muziki yani. Sababu
Sawa, hata mimi natamani nikuwe mwanamuziki man.
kwa maana nyinyi muomoke. Mimi siku hizi naitwa bwana Mihela. Eh?
Unaitwa nani?
Bwana Mihela yani Mr. Overdose.
Overdose.
Eh.
Nimefurahi sana kujua. Tamani ungetusemsikia hata nami nichue kianzi. Ndio.
Hamna neno, hamna neno ndugu yangu, mimi nitakufunza tu.
Sawa.
Eh. Sasa tukutane lini alafu mimi nikufunze muziki?
Poa.
Unajua tena.
Tukutane majioni jioni hivi.
Ah, basi hapa ofisi hapa kazi hamna, kazi hamna hapa.
Kwa base, kwa base.
Kazi hamna ila kuja na kitu ndugu yangu.
Poa. Niko naenda hivi.
Ah, fresh.
Poa.
Wala mwalimu anaandika hapa. Anaandika hapa, anaandika hapa. Hii oro. Hii. Alafu anaandika hii tu. Hiyo wote hata mjui. Mnajifanya tu mnajua. Mjui kitu. Mwalimu nilikuwa nawafundisha hiyo.
Good morning. Okay, sit down. Mlikuwa mnasoma Kiswahili ngeli. Kufuta ubao. Mlikuwa mnasoma ngeli ya a wa a li ya e.
Kuja hiyo.
Ma, mathematics.
Mwalimu anasema anachoka.
Mathematics.
Aliweka.
Huh? So when we come in shortly, we speak about maths. Maths. Somebody say maths. Maths.
Maji.
Maths. Maths. Juzi tulikuwa tunaongelea fraction. Tunakuja kusoma wangapi wanakumbuka fraction? Hawakumbuki. So mathematics hiyo in short. So nitawapea mfano. 1 plus 1, 1 plus 2, 2, 2. Yes, okay. Kijana ameimprove. Kijana mzuri yule. 1 minus 1, somebody. Kisichana mzuri. Huyu ni msichana mzuri sana. Siku moja baba yake akaninunulia soda. Msichana mzuri. Ongea, ni ngapi?
0.
0. Yes. Okay, yes. Ni ngapi?
Hiyo.
Hiyo ni ngapi?
One.
Ah, tena unahesabu. Na vile ulinifutia ubao nikadhania wewe umeimprove, umekuwa kijana mzuri.
Hiyo mwalimu si una nini? Unachukua hiyo, alafu hiyo, alafu unaandika hapo.
Alifuta ubao, yes. Yeah. Yeah, yes. Na shuleni anakuja late. Eh?
Anakuja late. Unaona? Sasa huyu tumsaidie namna gani?
Mwalimu, mama aliniambia ananipikia mayai kwanza alafu ndio nikuje shule. Hata wewe kwanza ukulangi mayai kwenu.
Sasa ameanguka. Ameanguka.
Mimi nimepata mwalimu, si ukichukua na mwalimu. Mwalimu ukichukua hii moja inakuja miti mbili hivi.
Vile ameanguka.
Kwani wewe hujui mwalimu?
Unaanguka. Hebu kuja hapa.
Mwalimu, mi hiyo moja ukichukua hivi mwalimu alafu.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Mwalimu,
Kwa hapa. Si unaona huyu kijana ni mtukutu. Watoto. Si unaona huyo kijana ni mtukutu.
mwalimu,
Ndivyo.
Ni mtukutu.
Ndivyo.
mimi si tukutu.
Kuja hapa.
Unakuita.
Kwanza ona tai vile umevaa. Kuja hapa.
Mwalimu, huyu hata hajavaa tai, muone tai yangu.
Kuja, kuja, kuja.
Hata mwalimu hauna hata mwalimu hauna hata wa mwalimu.
Unanimalizia muda lesoni yangu. Masaa inaenda.
Muone hauna tai ama mwalimu. Hata
Hebu pika hapa makofi.
ngoja kwanza mwalimu.
Pika hapa makofi.
Mimi hata nilikuwa nataka tu nikupe hii tai yangu. Alafu vae hii wacha
Tai mimi sifaingi. Tai unataka kuanza mimi hii tai ninyonge mimi nikufe?
haiwezi, wacha nikujaribie tu mwalimu uone.
Hapana. Hapana.
Hii tai ni mzuri mwalimu.
Hebu amuka kama ni mzuri.
Mwalimu.
Nyamaza.
Unaona?
Umesoma miaka 20 hivi apati. Hata hapa ona jibu ndilo hili.
Ndivyo.
Alafu huyu mtoto anakuja kuandika hivi. Hivyo ni nini?
Hakuna hata.
Na akienda nyumbani anasema mimi mwalimu huwa afundishi. Si unaona? Si unaona? Hapa ni ngapi watoto wazuri?
Zero.
Zero. Very good, very good.
Hiyo mayai hata nilikula jana.
Wewe kama ulikula jana mayai usilete kwa
Ulipaji wa pesa. Naona baadhi ya wanafunzi wetu hawajaweza kutulipia. Sasa ningalipenda ukaweze kuwaita wakuje ili tujue hii pesa tunaipata namna gani.
Sawa. Hebu niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Sawa. Unaona hii ya matic?
Nimefuatilia kwa orodha yetu,
Wewe nani hapa kwa spice?
ni karibu wanafunzi 6 hivi hawajatupea pesa.
Wewe Yusuf vipi?
Poa.
Uko freshi?
Niko poa sana.
Naweza karibia?
Karibu.
Okay. Masuala ya usafi haya.
Hii ndio maana yangu ba.
Inabidi bana uwe msafi.
Usafi ndio kitu bora ba. Karibu.
Alafu hali vipi huku?
Hali poa.
Kumbe siku hizi waishia hapa.
Kiketi ndio hamna, unaweza keti tu hapa.
Mbona fresh, hata tunaweza simama tu.
Poa.
Maeneo haya mazuri nimeyapenda.
Na mimi siyapendi maneno.
Mbona tulikuwa tumeongea wakati fulani bwana nikufunze muziki.
Bana ndio hata nimengojea sana bana.
Mbona fresh tu. Kwa sasa muziki ndugu yangu tunaanza hivi. Kwanza unajua hamna siku hizi jabwerere. Sasa inafaa ulipie kwanza. Unaona?
Mimi sina fedha.
Inabidi ndugu yangu, unajua siku hizi hata Mungu pia pasta anapeana sadaka.
Wewe ni support. Unajua. Mimi nakuamini wewe, ni support tu.
Nitakusupport ndugu yangu, lakini yaani mimi nimeamua nifanye mambo ya kimungu Mungu.
Sawa.
Ila unajua tena bwana, bila sabuni mimi naishije? Sasa mimi ndaogaje mimi? Mimi ndang'araje sasa?
Tuone mimi vile nakaa bana. Pesa sina, cheki nyumba vile nakaa.
Ndugu yangu hapo mimi sijakuelewa. Hapo sijaelewana hapo.
Mimi natamani nichue muziki.
Utajua tu
Nikuwe kama wewe.
muziki passion. Muziki passion ndugu yangu, mimi nitakufunza muziki utajua.
Sawa.
Utakuwa kama mimi.
wakuwe daktari, wakuwe profesa. Hapa ni zero.
Hapa ni zero. Kijana. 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 Tuendelee ku. Si ndio watoto wazuri? Ndio. Lakini huyo mwambie huyo rafiki yenu abadilishe mawazo mazuri, abadilishe tabia.
Hao watoto hawa wananichekeleanga tu mimi.
Hao wakikucheka unafanya vizuri.
Hapa mimi nashinda wote.
Unawashinda.
Hata huyu. Yeye anajifanya Atanyoa panga.
Yes. Toto. Bye. Bye.
Kuna wenyewe nani? Kuna wenyewe nani? Mfanya unajibu hapa. Sio nani unanijibu nani? Ona hata wewe pia utanitambua. Wewe unajifanya unajibu sasa utaona. Nitakushinda sasa. Nenda huko. Kutana.
Mzani overdose. Unaona mimi nimeng'ara mimi?
Nimeona.
Napendeza kweli kweli.
Alafu kuna best yangu mwingine anakaa yani kierere hivi. Huwa anachopa shule fulani hapo inaitwaje?
Bado msomi huyo? Kwanza wasomi wanawezana na hizo vitu.
Best yangu sana. Huwa tunacheza naye nini?
Wewe mlete ndugu yangu, mimi ndio ufunza. Bora hela tu. Unajua muziki lazima hela.
Sawa. Pesa ngapi hivi tutafuta?
Wewe una hela unaweza pata ngapi?
Pata 500,000 hivi.
500,000. Nzuri hiyo inaweza. Mimi ndakubalia. Kwa sababu wewe tangu.
Sawa, Nitamwambia mwenzangu ila tukutana kesho alafu then tutaponga.
Mnitafute mimi. Mimi msanii bwana.
Tutakupata wapi?
Popote tu mimi napatikana, niko kokote mimi niko.
Sawa. Wacha nitakutana naye.
Heri ndugu yangu.
Poa.
Afadhali kushare story yako nani.
Maisha bana na ngumu.
Nataka uende ukawaite majina ukuje na wao mahali hapa ili tujue wanatupea aje pesa. Wale.
Hamjambo wanafunzi. Hamjambo mwalimu. Shikamoo. Marahaba. Hewala. Leo nimeelezewa na mwalimu mkuu kwamba kuna wanafunzi ambao huwa hawalipi pesa na kuna wanafunzi 6. Mkisikia majina yenu tutaenda na nyinyi. Kundu. Mnifuate.
Wewe mbona hujaitwa wewe? Wewe mbona hujaitwa?
Okay. Aha. Oh, leo nimeona kuna baadhi yenu ambao hawajakuwa wakitupea pesa. Nataka niwaweze kuwatuma nyumbani, na kama una pesa yako utalipia na urudi kwa darasa. Kuna msichana ambaye anaitwa Rehema, 2000 zilizokuwa zimebaki. Joseph Chuma, asante sana ndugu, ameweza kulipia. Ian, asante sana, ameweza kumalizia. Nelson Kundu.
Mimi mwalimu. Mimi mama alisema ataleta.
Ngoja kidogo. Rehema Mbadhia. Oh, Benina. Oh, asante sana. Asante sana. Kasa bidii sana kwa darasa wale ambao wameweza kutulipia. Sasa tumebaki na kijana wetu ambaye ni Nelson Kundu. Unasemaje tu?
Mwalimu, mama alisema ataleta.
Mama alisema ataleta.
Na hiyo hii nilikuwa nasoma saa hii.
Mwanzo nilikwambia masomo ni karama. Na unafaa ukaramie masomo yako. Mtu wa maana katika maisha. Kwanza ulisema unataka kukuwa daktari.
Ndio mwalimu.
Lipa na utakuwa daktari mzuri sana. Utakuwa unalipwa. Nyumbani mwambie mama shule wanataka pesa.
Mama hata hakuna pesa mingi.
Mama kuna
kuja kulipa ako nayo mingi.
Basi fanya hivi. Enda umwambie mama akupe pesa, na kama hakuna kuja na mama.
Sawa mwalimu.
Sawa, kimbia baba.
Sawa.
Kimbia mbio. Maana shule yetu inahitaji pesa, nafaa tukuwe na pesa, tujue wanafunzi tunaendelea aje na haya masomo, ili wanafunzi wakuwe wakae kwa darasa wasome. Na
Nataka kunifunza kazi.
Mimi nimetuma nyumbani.
Utarudi.
Nimetuma nyumbani alafu.
Mwalimu akakuja darasani, mwalimu akakuja darasani. Nani anafanya hivyo? Nani anafanya hivyo? Na tunataka kusoma.
Bye madam.
Kusoma.
Mnaendeleaje?
Naendelea tu pema.
Aha.
Labda wewe.
Si tuko wazima. Aha.
Lakini mwalimu, nimeonelea kama huyo mwalimu mwingine anatumia pombe.
Aha, mnasema?
Wewe unaonaje?
Mwalimu?
Huyo mwalimu mwingine, huyo mwalimu.
Huyu mwalimu Wesmiha. Wa? Wa. Hiyo nayo ni ya kutisha mwalimu. Ameamua kufanya hivyo. Sasa unajua kitu kikifika mwisho lazima kijulikane.
Oh, ni somo gani?
Na mahali tumefikia, wacha tuzidi kufanya uchunguzi. Tutakapopata kitu kamili, tutajua tunafanya nini.
Sawa.
Sawa?
Mama. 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 Kwani uko kwa nyumba? Mbona unafanya nini?
Nimekaa na wewe, nini mbaya?
Sasa kwani uko na nani kwa nyumba?
Niko peke yangu kwa nini?
Alafu hii kitu nani alikuwa amekalia?
Kwani wewe unataka kujua mwenye amekaa?
Sasa mama, wameniambia shuleni ati uende.
Ati niende shuleni?
Eh.
Kuna nini shuleni?
Ati uende huko. Mimi sijui.
Sawa.
Twende na wewe tu saa hii.
Sawa.
Saa hii tu usikae. Zungusha tu kwa barabara alafu tembeza.
Basi twende.
Kumbe ulikuwa umejivaa.
Nilikuwa nimeshavaa. Nilikuwa natoka naenda nini sokoni.
Alafu mama, unipeko mayai nikule kwanza.
Twende shuleni ndio ukuje ukule lunch.
Mama, unanipa tu mayai.
Si lunch imekaribia.
Kwani hakuna mayai moja hapo ndani?
Asijapika.
Mama, na mimi na hizi njaa.
Basi twende ndio urudi.
Hata hiyo ugali kadogo tu hakuna mama.
Hakuna, nimetupia kuku tumeshakula.
Sasa mama, mimi nikienda shule hivi
Sasa mimi nilijua utakuja saa hii.
mimi ndaumia njaa mama.
Mimi sikujua utakuja.
Mimi ndaumia njaa mama.
Mimi najua mpaka lunch ndio ukuje ukule.
Hata ungepiga alafu nikule kwanza. Sasa
Hapana, twende shuleni, lunch imekaribia.
mimi hata mimi siendi, wewe mwenyewe enda.
Ndio urudi. Sasa utakuwa umeniita nini? Si wewe ndio unatangulia ndio mimi nikae.
Si mimi nikae kwanza nikula mayai.
Sasa nani atapika huku nyuma?
Si mimi mwenyewe nitapika.
Basi wacha mimi niende shughuli zangu.
Wewe tuende kwanza shule. Wewe unajifanya ndio usiende shule ulipe pesa.
Basi twende. Kuja twende.
Wewe unajifanya ndio usilipe pesa. Nenda shule. Utangulie.
Tunatangulia mbele.
Mimi natembea haraka na mimi njaa inanikula.
Sasa nakula unakula sana.
Mama, alafu umebeba nini? Na kunipatie. Utanipea? Sawa. Twende haraka.
Uko Hizo faili za mitihani ya wanafunzi?
Ninazo mwalimu.
Niletee. Mwalimu. Mwalimu wangu, umeanza kunywa pombe?
Ah, mwalimu wapi? Wapi mwalimu nikanywa pombe mimi? Mwalimu, we ni mwalimu mkuu kwa shule. Mimi nawezaje kunywa pombe?
Nikupe story mzuri.
Ya.
Tukiwa kwa shule ingine ile ya Maliongobi, kwa shule ya Maliongobi huko primary Maliongobi, kuna mwalimu alibehave na akanuka pombe na
Oh. Mwalimu, mimi sijanywa pombe mimi.
fanya hivi, mambo yako bado tunayashughulikia na siri ndaikundua tu baadaye.
Ya. Hata mwalimu ushughulikie, lakini.
Hii ndio geti yetu. Hii ndio geti yetu.
Wewe mambo ya kukaje wewe?
Fungua, fungua, fungua geti.
Fikiria hapa ni home.
Mimi nimekuja na mama yangu.
Pole sana mzazi.
Mimi nimekuja na mama yangu.
Sasa umekuja na mzazi?
Wewe unaona nimekuja na mama yangu alafu.
Oh. Karibu karibu.
Huyu.
Marahaba. Aha. Leo ni siku nzuri sana ambayo tumeona kwamba wakati umefika ambapo wanafunzi wanafaa warudi manyumbani. Na mnapoenda nyumbani mkumbuke kuoka, mmeng'ara na mnapendeza kama wanafunzi, si ndio? Anakwambia nini?
Jadi atang'ara.
Atang'ara, na utakuwa unasongesha hiyo tai yako ikue kwa nafasi mzuri ili uonekane mwanafunzi anayependeza.
Sasa yangu hii. Ni mwalimu bwana. Mwalimu.
Siku ya kesho mtakapofika mahali hapa, kuja wakati unaofaa na mkuje mapema na itakuwa mzuri. Ukifika enda kwa darasa, safisha darasa lako na ukae utulie, ungojee mwalimu akuje jinsi tutakavyoendelea. Nataka tukaweze kwenda nyumbani. Nataka mmoja wenu akaweze kutuombea ili tuende nyumbani. Nani anaweza?
Piga magoti kwanza.
Acha tusimame tu.
Mimi nataka tupige magoti. Mimi najua tu kuomba tukipiga magoti. Papa, maliza hii masomo. Papa, naenda nyumbani. Mimi naenda kula ukali. Naenda kula ukali na mayai. Papa, saidie kitalamuka kwa tumbo yangu. Tumbo yangu isinume hata ya huyu rafiki yangu. Papa Mungu, saidia yeye. Kutana na yeye. Asante Yesu. Asante Papa. Asante Bwana. Wewe umetenda mema. Asante Yesu. Tunapoonana kesho. Asante, asante Bwana. Tuonane kesho.
Pigia kijana wetu makofi. Amen.
Unajua.
Ndani kofia.
Wewe kofia. Bwana kofia. Unajua.
Yeni mwende.
Wewe ni mzee hapa lazima nini? Naifanya pole. Tutaonana bana.
Bwana, lakini siku nyingine ukikuja late sitakufungulia.
Ah, wewe lazima nikule ugali kwanza ndio nikuje shule.
Harakisha, unaoka mapema, si eti kulala tu kama mtoi.
Tupitie huko bwana. Alafu tupitie huko. Fanya nini? Tembea haraka. Hata mimi ndaambia teacher una hata tu nione.
Wewe. Hapana.
Rafiki yangu bwana. Acha tu nione.
Hakuna.
Nyinyi mnachukua, kwa mimi mnachukua. Sawa tu.
Eh,
Mtu anajifanya mi vile nakuanga msanii.
Ah, Nelson.
Kwani unanijua?
Ah, Nelson bwana, kwa ndugu yangu kwani unikumbuki wewe?
Kwani wewe nani?
Salimia mimi bwana, salimia mimi. Eh?
Mimi siwezi kusalimia bana, kuna corona.
Ah, Nelson ndugu yangu, umenisahau mimi Mr. Aaron, tumesoma na wewe.
Wewe Aaron wapi?
Ah, Nelson.
Wewe unajua mimi, unajua mimi?
Mimi nakujua wewe ni Nelson, tumesoma na wewe. Kwani bado msomi wewe? Kulifanyika nini?
Ya bana. Mi bado anasoma bana.
Kulifanyika nini? Ni nini mbaya? Mbona unasoma?
Wewe kwani wewe ni ule Nelson ulikuwa unasoma na wewe?
Mimi ni Aaron, tulikuwa tunasoma na wewe kwenye chekechea kule miaka kama 5 huko nyuma.
Ah. Ah. Kwa ai ba, ni wewe?
Ni mimi.
Ai bana.
Nimeenda mjini bana, nimeomoka.
Eh.
Eh? Naona mimi msanii.
Ai bana.
Eh.
Wewe bana unaonekana mzuri bana.
Eh, mimi mzuri napendeza kweli kweli.
Ai bana.
Eh.
Kwani wewe ulienda ukakula nini bana?
Ah, usanii ndugu yangu, usanii tu.
Bana. Eh.
Kazi ya usanii.
Yaani wewe siku hizi wewe msanii.
Mimi msanii.
Eh bana. Hata mimi napenda pia kuwa msanii.
Ah.
Hata niliambia mama mi nataka kuwa daktari. Yeah.
Sasa mimi wacha ndoto za udaktari wachana nazo.
Yeah.
Mimi nataka nikufunze usanii, alafu kuwa msanii, eh.
Yeah. Kweli. Alafu pia naimba yo yo.
Unakuwa mwanamuziki, unacheza, unakuwa, eh? Unaelewa?
Wow.
Unapendeza kama mimi, yani unakuwa na mihela yako.
Kweli.
Acha ushamba tu. Yaani bado utaacha ushamba wewe?
Mi hata mi si shamba. Mi si shamba.
Ah.
Mi ndaenda kuambia mama.
Hata nikisema neno mshamba uelewe ninamaanisha nini? Sawa tu.
Mi shamba si ya nyumbani yenye mama analima, nalima na
Asa Nelson, mbona fresh tu. Tukutane alafu nikufunze usanii au vipi? We ndugu yangu wa damu, mwanangu wewe, wa mavuni.
ndako. Kweli unaweza nifunza?
Mimi nitakufunza msanii bwana, ndugu yangu.
Kweli.
Nitakufunza.
Mi nataka kuwa msanii yule mwenye anaimba rap yo ya kili kama hiyo, mi hapa nikuwa msanii.
Unaona venye inapendeza? Hebu ivalie uone. Yaani siku hizi ndugu yangu, wacha watu wanamiliki mali.
Eh bwana.
Mimi nikwambie kitu, Nelson, wewe ushaikuwa na demu wewe?
Ngeniwachia hii. Eh. Dem aje sasa.
Msichana kama girlfriend yako.
Mi nakuanga tu na teacher huko shule.
Mimi wacha nikwambie Nelson. Wacha watu wanamiliki mali, mimi namiliki mademu siku hizi. Wasichana ndio mimi nawamiliki sasa.
Yaani wewe
Yaani ukiwa msanii tu, mambo yote yanakuja tu ukiwa msanii.
unamiliki watu wote huko mjini huko.
Mimi nawamiliki wote. Eh?
Hata mi pia unifunze muziki bana, nikuwa msanii alafu naanza kuimba huko mjini.
Sawa. Sasa wewe nenda ukanipora tu pesa.
Yeah.
Pesa ndugu yangu.
Pesa mama ako naye mingi.
Mama yako kuna pesa mingi.
Mama ako na pesa mingi.
Sasa wewe chukua uje mimi nikufunze usanii. Haina shida.
Kweli.
Eh, nitakufunza bora pesa tu.
Na wewe ulikuja lini huku?
Mimi kama wiki moja nyuma.
Umemaliza wiki moja. Wewe rafiki yangu bana, ukuja hata kunitazama bana.
Ndakuja kukuona. Sawa, hamna shida, hamna shida Nelson.
Hata wewe mbaya bana. Unakuja kuniona unaniletea yako vitu za mijini mzuri mzuri.
Sasa mimi nikikuja kukufunza usanii, ndakuja na kila kitu chenye nikuletea ndugu yangu.
Eh? Yeah.
Mimi nilikuwa nakutafuta sana, mbona siku hizi uache masomo sasa, masomo utakula nini?
Kweli? Kweli.
Eh, kuna wengi wamesoma ndugu yangu wana madegree lakini hawana kazi. Mimi na hesa.
Mama aliniambia masomo ndiyo msingi ya shule. Eh?
Alikudanganya, alikudanganya. Masomo nini?
Lakini wewe ulisoma.
Nilisoma lakini mimi ni msanii. Msanii ndo ninalipa.
Lakini wewe ulisoma alafu ukamaliza chuo kuu huko hivi, huko mjini.
Ya, lakini unakaa mshamba ndugu yangu, lakini umeharibika sana siku hizi.
Eh?
Yaani sio kama zamani. Mimi sikuoni vizuri.
Bana si ni mimi tu huyo Nelson bana, kwani hujui Nelson ni mimi bana wewe.
Nakuona.
Eh?
Sasa Nelson,
Naona hata mimi naanza kujua hiyo lugha ya mjini bana, Nelson, Nelson.
mimi nakucheki ndugu yangu.
Eh.
Tukutane na rada nyingine baadaye.
Sasa nakupata aje kaka?
Si nitakuja kwenu, mimi nitakuja kwenu tu. Mimi nitakuja.
Serious?
Eh, nataka nikufunze msanii.
Utakuja?
Nitakuja.
Mimi naenda kuambia mama anipatie kwa pesa alafu nakuletea hata mimi unanifunza kuwa msanii, alafu pia hata mimi naanza kurap rap kama ule wa mjini, eh?
Ai. Gota ndugu yangu. Gota. Jinga.
Hata hii najua kugo.
Sasa baadaye.
Kaka asante.
Ah, fresh. Tukutane baadaye.
Watu wa mjini bana wewe.
Eh, sisi tunapendeza kweli.
Watu wa mjini nakwambia. Watu wa mjini wana pesa. Hata mimi naenda kuambia mama ndaimba muziki.
Unanyolea ngapi?
50 bwana. Bei imepanda saa hii, hali ni ngumu.
Eh, bwana si 30.
Tumepanda hata karibu niolee 100. Maisha saa hii ni ngumu, najua ni kupambana bro.
Sawa, weka ka boys cut.
Boys card. Sasa hiyo utanipa 100.
Ai.
Unajua hiyo ni style bwana. Unyoa manyo. Nyumba kama vile.
Nitaosha. Ah, kuosha nitaosha.
Fanya hii nimalize tu. Kabla moto hujaisha.
Anaitwa Overdose.
Yeah. Hata mimi nakuwa msanii.
Hapa tu. Ah, Nelson vipi man?
Eh, bwana.
Mimi kwa naenda kutafuta msanii huyu.
Yaje?
Poa sana.
Eh.
Nimekuona.
Ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kutafuta. Na umevaa aje?
Hii bwana, mimi msanii.
Umekanyaga chini, umevaa kinyasa.
Mimi msanii. Kwambia Mimi msanii, naenda kuwa msanii, nataka kuwa rapa.
Msanii kitu gani hii bwana? Msanii anafanga hivi, wacha nikuonyeshe.
Wewe hata hujui. Wewe unaona Unaona mimi Wewe unaona mimi nimevaa suti.
Hata kama nimevaa slippers. Msanii haivai afai hivi.
Naona suti yangu inapendeza. Hata yako pia umevaa suti, lakini wewe hujavaa suti mpaka chini.
Inapendeza.
Mi nataka nikuwe msanii.
Sawa, sawa basi, twende tumtafute.
Madhe amenipea pesa. Na mi nataka kupelekea ule msanii. Anataka kunifunza muziki, nijue kuimba.
Hata mimi nimetafuta, haya twende tumtafute.
Na pia ulikuwa unaenda uko hivi.
Eh, naenda kumtafuta. Alikuwa anakuambia anaitwa nani? Alikuwa anakuambia anaitwa nani?
Yo msanii anaitwa Overdose. Alafu anajua kurap.
Overdose.
Yo yo yo.
Wimbo gani?
Aliimba wimbo mpya. Ule jamaa aliimba wimbo mpya huyo.
Inaitwaje? Inaitwaje? Ai, inaitwaje?
Anaitwa Inaitwa rap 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 rap.
Rap, rap. Aya, twende hata aya twende bana.
Alikuwa anaimba bwana. Hiyo Overdose bwana.
Rap, rap.
Hiyo ulikuwa unaenda huko.
Mimi naenda huko.
Sio bwana, tuongozane bwana, tufunze kimuziki bwana.
Aya twende.
Ila kwambia atanifunza muziki bwana, imba bwana.
Hata mimi. Nakwambia nikijuli.
Wewe hata huna sauti mzuri wewe.
Hata kama sina sauti nitakuwa nayo.
Wewe una sauti mzuri.
Na wewe?
Mimi naweza kuimba ya matose kaite moko yete.
Ah, sauti yako ni mbaya ma.
Yeah. Sauti yangu ni mzuri, hata utaona Overdose atapenda sauti yangu bwana.
Ah.
Mimi najua Overdose atapenda sauti yangu.
Hakuna.
Wewe wacha tufike tu huko utaona.
Cheki mimi.
Mimi msanii.
Kinya angalia mimi. Yo man, yo man, yo man. Unasema yo man, yo man.
Msanii hata atapenda mimi.
Unajua mimi nilimwimbia aje? Nilikuwa nasema yo man, yo man, yo man.
Hata wewe hujui kurap wewe.
Wasichana, yo man, yo man, yo man. Wasichana, yo man, yo.
Wewe hujui kurap, naona hata koti yangu hii inaweza.
Na yako tuone yako kabisa.
Hii mimi msanii alikuwa amesema yasama katereke mekitite cha ha.
Na mimi alikuwa anasema yo man, wasichana wa kikamu, yo man.
Haujui.
Ai wewe enda zako bana.
Haujui wewe. Haujui.
Mimi najua nakushinda.
Acha tufike huko utaona. Mimi najua.
Wacha tuende tumpate tuone.
Mama hata amenipea pesa yangu, unaona pesa yangu.
Na mimi yangu ndio cheki.
Amenipea yangu. Wewe uko na macoins.
Makoisi na wewe manoti ziko hapo.
Mimi nataka
Mimi nataka nikushinde wewe. Wewe unajifanya cheki mimi.
wewe huwezi nishinda mimi.
Sasa umekanyaga chini ati unataka kuwa msanii.
Wewe huwezi wewe hata mimi nikanyaga chini.
Nimevaa slippers.
Wewe huwezi hata ukivaa slippers.
Lakini wacha nijisaidie kwanza, nasikia tumbo.
Na wewe pia unasumbuanga. Na ufanya haraka.
Sawa.
Mi nataka kwenda kujifunza wimbo.
Sawa.
Mi nataka kuimba wimbo ya Yesu.
Tulia bana. Wacha mimi nijisaidie.
Mi nataka kuimba wimbo ya Yesu.
Unyamaze kwanza wewe. Ah, mavi hii ni mangumu.
Kwani unaenda hapo kwani ngumu? Wewe unakaa hapo sana.
Inanishinda kutoka bana.
Kwani ngumu?
Eh, ni ngumu.
Wewe unakaa tu hapo sana.
Nianguka.
Sasa unapiga tena ndulu.
Nimeanguka kwa choo bana.
Wewe unapiga tena ndulu.
Nimeanguka kwa choo.
Kwani umeanguka ndani?
Kitu kwa choo wewe.
Kwani umefanya aje? Wewe umefanya aje?
Nimeanguka kwa choo.
Nikuye nikusaidie.
Kuja nisaidie bana wewe.
Mimi nakuja.
Sawa. Hapo ndani bana.
Kwani wewe unafanya nini hapo ndani? Si utoke.
Nimeanguka kwa choo bana.
Wewe si utoke tu, wewe toka tu mwenyewe.
Ah, wewe nisaidie marafiki zako wewe ni hapa.
Kwani wewe ni mbaya ukichungulia mtu kacho?
Unisaidie bana.
Wewe toka tu mwenyewe. Wewe toka tu hapo ndani.
Wewe umekataa waje ni.
Uko hapa ndani. Nikuje nikusaidie. Wewe toka tu hapo ndani.
Ah, wewe umekataa kunisaidia.
Kwana huko?
Nitaumia na wewe.
Kwani umeenda wapi tena wewe?
Niko tu hapa ndani wewe.
Kwani umeanguka kwa hii shimo ndogo?
Yes.
Wewe toka tu hapo ndani mwenyewe. Kwani uko hapa ndani?
Yaani shimo ndogo we pia mtu mkubwa unaanguka.
Wewe mtu mkubwa wewe, mimi naanguka.
We toka tu hapa ndani. Mi najiendea. We hii shimo ndogo hii unaanguka ndani. Mi najiendea.
Hawa ni marafiki wa gani hawa?
Mi ndaenda. We mwenyewe jisaidie. Kama una Yesu wewe jisaidie tu. Mi naenda. Mi naenda wewe, mi naenda.
Uende.
Mi naenda, jisaidie mwenyewe.
Madam, maisha sasa hivi imekuwa ngumu bwana. Ni ngumu kabisa. Lakini ila hivi ya shule yetu nayo bwana inasonga kusonga. Bora wanafunzi waweze kutulipia kitu, maisha yatakuwa sawa. Itakuwa sawa. Na leo sijamuona huyu mwanafunzi wetu Nelson. Sijui amekuwa mgonjwa ama amekuwa nini. Shida imetokea wapi?
Yeye anapenda kulewa, maybe ameenda kulewa.
Juzi tulimwadhibu huyo kijana na kitu alikosa, kijana anaendea kwa dirisha. Hata mpaka saa hii sijarekebisha dirisha, jamaa alifunja na akachomoka. Sasa madam, lazima turekebishe mahali pale huyo kijana. Tutawaita wazazi wake.
Kwani umetoka tena?
Umekataa kunisaidia mimi nimetoka bwana.
Kwani umeumia?
Nimeumia sana bwana.
Wewe mwenyewe uliingia hapo. Shimo ya mtoto kwani ulianguka?
Hii shimo ya mtoto ajali haina kinga bwana.
Kwani umeumia ile mbaya?
Nimeumia mbaya bwana, nisaidie sasa.
Umeumia wapi?
Nimeumia hapa.
Umeumia mguu.
Yeah.
Sasa umeumia mguu sasa wewe. Umeumia mguu wapi?
Okay. Na usishike.
Mbona hakuna damu?
Wewe.
Sasa nikusaidie aje?
Nisaidie bwana, unipeleke hosi.
Mi sina pesa. Mi sina pesa.
Utapigia wazazi wangu sasa wewe.
Mi acha nikufungie mguu mwenyewe utembee uende nyumbani.
Sawa.
Mi nataka kwenda kwa msanii, mi nachelewa.
Nisaidie bwana, marafiki wa gani hawa?
Mi sasa ndakufungia nini? Akufungia matawi.
Yeyote.
Mi ndakufungia nini sasa?
Wewe tafuta kitu yoyote.
Sasa hakuna kitu sasa kufungia.
Chukua hiyo.
Acha niangalie hii kamba. Nimepata kamba.
Sawa.
Ndakufungia alafu mwenyewe unaenda nyumbani.
Funga hapa.
Wewe unaanza tena kufunga hapa. Wewe mwenyewe unaenda hapo ndani.
Nilienda ukunia.
Oh, wewe ujinga. Naanza niongelesha mimi mjinga.
Ah, hata wewe si rafiki mzuri.
Sasa umeumia nini sasa?
Umeumia sana bwana.
Wewe mwenyewe mimi nakwambianga mimi msanii. Mimi msanii wa ukweli. Wewe unajifanya msanii.
Hii ndio msanii kabisa bwana. Sasa wewe hujavaa viatu.
Sasa utatembelea nini tena?
Nitafutie kilungu hapa.
Sasa huwezi tembea.
Ah, niamshe basi.
Huwezi tembea.
Siwezi.
Uamke. Wewe mzito. Wewe mzito.
Si uniamshe.
Wewe mzito. Unaweza tembea?
Ah, siwezi. Labda nitafutie huko.
Sasa ndakutafutia, sasa utafutie nini sasa? Wewe utaenda mwenyewe nyumbani.
Nipe hiyo.
Oh, ndio hiyo fimbo. Acha nikutolee alafu ukae hapa. Simama hapa alafu nikutolee. Nikutolee fimbo. Alafu wewe mwenyewe uende nyumbani. Uende nyumbani wewe mwenyewe.
Sawa.
Utaweza?
Ah, niamshe.
Ah, wewe mzito.
Hiki mzito.
Wewe enda nyumbani.
Nilikuwa naenda hivi.
Ah, wewe tulikuwa tunaenda huko kuimba wimbo, wewe unarudi nyumbani.
Hata mimi nataka kuona msanii.
Wewe unarudi nyumbani.
Aya, sawa basi.
Sasa utaenda mwenyewe nyumbani.
Eh, ndaenda tu nitakuja.
Mimi nataka kwenda kwa msanii, tuende nijifunze.
Na ungenipeleka angalau halafu ukuje wewe.
Mimi siwezi, unaweza tembea, hebu tembea tuone. Sasa umeona? Wewe kumbe unajifanya tu.
Bye. Salamia msanii bye.
Wewe ni vile hutaki kwenda kuimba wimbo. Mimi najua. Najua.
Sawa, wewe nionee.
Mimi najua wewe.
Sawa.
Mimi naenda kwa msanii.
Mwambie nakuja siku ingine nimeumia.
Mimi naenda kujifunza wimbo. Enda tu nyumbani. Mimi naenda.
Wewe rafiki yangu mwalimu, wewe rafiki yangu. Wewe ni peko.
Utakuchapa bwana.
Wewe ni peko. Wewe ni peko mwalimu.
Wewe pia na wewe.
Wewe mwalimu.
Kila kitu unakula, unakunywa.
Lakini mama aleta ile kali.
Usimalize.
Mimi nakunywa tu kidogo mwalimu. Si hata umekunywa ilikuwa imejaa hapa. Kwa.
Siwezi unakunywanga tu unakunywanga kila siku hapa.
Hii kitaramuka kwa tumbo hivi, inaanza kukula kula tumbo hivi. Inaanza kukula kula tumbo.
Imeiva.
Yeah.
Imeiva.
Sasa. We shule juzi, we shule jana. Jana ulinipea hesabu ngumu.
Yaani, kwani Nelson anakunywa pombe? Eh?
Mama nimeshikia tu mwalimu.
Mwalimu. Kumbe wewe vile nilisema shuleni ni
Huyu hapana, hapana.
Mwalimu, mama mimi nimemshikia tu mwalimu.
Nelson.
Hapana.
Mimi nimemshikia tu, nimemshikia yeye.
Amenishikia tu mama, amenishikia tu.
Amuka, amuka utoke kwa boma yangu. Toka uende.
Mama usipige mwalimu.
Hapana.
Mama usipige mwalimu.
Wewe mtoto wewe
Usinipige.
Mama
unanisumbua na huyu mwalimu.
Usinipige.
ngoja, mama usimpige mwalimu.
Enda, enda, enda mimi kweli tu. Kweli mwalimu wewe.
Mama usipige mwalimu.
Hata wewe pia nakuchapa.
We mama, we mama.
Huyu mtoto Nataka kwenda kwa shamba na mvua inakuja mapema. Leo inaonekana kutanyesha mapema sana. Ai. Lakini wacha tu nijaribu kwenda kwa shamba nione. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Unapenda maisha yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Umelinda maisha yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante, asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Unapenda maisha yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe kimbilio langu ni wewe. Wewe Baba, ni wewe. Wewe Baba, ni wewe. Wewe Baba. Na huyu mtoto ameenda shule kweli? Inaonekana ni huyu kama ameenda shule kweli. Wacha niende nimwangalie. Mtoto bado hajaenda shule. Nelson! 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 Na huyu mtoto ako wapi? Mtoto hajaenda shule. Mimi naenda tena kiboko tena. Nelson!
Madam, acha nifundishe watoto wangu hawa. Chini jambo ama neno kusoma, kusoma. Kusoma, kusoma. Tutaangazia kusoma, kusoma, kusoma.
Soma.
Asante sana, asante sana. Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili? Ah, watoto wazuri. Jipigieni makofi.
Huyu mtoto hapa analala ama ni nini? Nelson! Huyu mtoto amuki.
Kwani kichuo kama leo ni siku ya shule? Fungua. Wewe mtoto fungua. Kwani hayuko huyu mtoto?
Nini mama?
Nini? Uendi shuleni wewe? Fungua mlango.
Usingizi ni tamu.
Ni kama ni kwani leo uendi shuleni?
Mama usinichape, ndaenda shule.
Ani, mimi nakuchapa.
Naenda shule, mimi ndaenda shule mama.
Wewe. Enda shuleni.
Mimi naenda, mimi sitaki.
Uniform iko wapi?
Mimi sitaki.
Enda uvae uniform.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Achana mimi.
Ndio, enda uvae uniform.
Wewe usingizi ni tamu alafu.
Yaani kama ni tamu hiyo ndio masomo.
Wewe usingizi ni tamu.
Uje uende uvae uniform.
Sawa, si uniform iko huko. Tuenda basi mimi niende. Weenda.
Basi enda uchukue uniform.
Weenda mimi niende nivae uniform. Wewe ungekuja mimi ningekuweka. Yaani lazima niende shule. Wala lazima.
Enda uchukue uniform uende shuleni.
Sawa, naenda wewe enda, wewe enda huko mimi naenda.
Basi. Dakika 2 nimekupea dakika 2 uende uvae uniform.
Wewe mama nawe unasumbua.
Huyu mtoto ameharibika.
Yaani shule hata saa imefika saa 4 sasa naenda aje shule?
Enda uvae uniform uende shuleni.
Na sawa.
Hata kama ni saa 4 tunaenda na wewe.
Sawa, niko naenda. Niko naenda mama.
Basi enda uvae.
Niko naenda. Alafu usinichape.
Basi enda uvae uniform, siwezi kuchapa, enda.
Usinichape mama. Usinichape. Mama. Kwani wewe umeenda kwa shamba?
Mimi nimetoka kwa shamba nilienda saa 12, angalia saa hizi ni saa ngapi? Na utaenda shuleni hadi usingizi ni tamu.
Kwani saa hii saa ngapi mama?
Saa hizi ni saa 2, enda uvae uniform.
Mimi naenda. Mi. Lazimisha tu niende shule. Mi hata vile mi sitaki niende shule. Shule mwalimu anachokesha tu. Yani, acha tu niende shule leo. Kesho mi sitaenda. Mi naenda tu shule leo. Fungua. Mi naenda tu leo shule. Mi mama. Mama. Hata leo sina viatu yangu bado nina maji. Mi naenda leo. Mama. Mama.
Na
Kwani kalamu yangu ulikuwa unafanyia nini jana? Mimi sijaona kalamu.
kalamu yenye nilikupea iko wapi?
Na kalamu ile ingine zilipotea.
Yaani kwani wewe kila siku unapoteza kalamu kila siku?
Na ile ingine mama si nilikupea jana.
Wacha nikupee alafu ni
Na wewe unachukuanga kalamu yangu, unafanyanga ni kalamu yangu.
kalamu nafanyia kazi.
Wewe uchukuanga kalamu yangu, wewe si ni mama. Kwani wewe pia unaenda shule?
Si mimi ndio nakupaia. Nani mwenye huwa anakupaia?
Na kama unavaa wewe ndio unaandika. Leta kalamu. Leta vitabu zangu.
Aya, enda.
Nienda shule.
Kimbia tu mbio basi.
Wewe nipe pesa ya kulia sweet.
Nitakuletea mimi mwenyewe.
Mimi nataka. Mimi nataka mama.
Wewe mtoto unasumbua.
Mimi nataka mama. Mimi siendi shule. Mimi siendi. Mimi nataka.
Dakika.
Mimi nataka. Au unanipea tu shilingi 5.
Hiyo ni mingi kwako.
Shilingi 5 sasa inanunua tu sweet peke yake na mandazi.
Enda ununue sweet kesho, baba yako atanipea pesa nikupee mimi. Unasikia?
Hapana, ulisema alienda mbali.
Ni atakuja, atanitumia.
Sawa, acha mimi niende shule. Alafu nikikuja wewe umepiga ugali.
Aya, kimbia tu. Aya, sawa, na mayai.
Sawa. Unanipikia na mayai na mama. Sawa.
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 Aya.
Mwalimu akinichapa mimi nitamuwekelea. Mimi nitamchapa.
Utamwekelea nini? Nikisikia wewe pia nitakuchapa, utakuwa unaanza tabia mbaya.
Kwanza ule madam kadogo nitakamuweka.
Wewe uta
Ona. Naenda shule. Naenda.
Nilienda.
Yes, watoto wazuri, jipigieni makofi.
Mimi najua.
Kuna huyu mwanafunzi, ili neno linaitwaje? Nili?
Nilienda.
Linaitwaje?
Nilienda.
Yes. Maana imepita miaka.
Ndio.
Yes.
Fungua.
Nani?
Nini sasa?
Hey, sasa wakika ni kama unanipoa ama nini? Poleni, poleni. Oh, kumbe ni mzazi.
Fungua.
Pole.
Mimi nakaa hapa kupea wanafunzi pombe.
Nafikiria ni mwanafunzi, nafikiria.
Mimi nataka nijue siku ya leo na mwalimu mkuu wa hii shule.
Nani anapea wanafunzi pombe huyo?
Mwalimu, kuna mwalimu hapa.
Mwalimu.
Linahusu kusoma. Yaani kusoma ni neno tu lenyewe kwa ujumla.
Shule.
Nani anapea wanafunzi pombe huyo?
Mwalimu, kuna mwalimu hapa.
Mwalimu.
Habari ya madam. Mwalimu mkuu ako wapi? Nataka kumuona. Yuko kwa ofisi. Ako ofisi. Nataka kumuona. Kuna mwalimu hapa anapea wanafunzi pombe. Nataka kumuona. Hodi hapa.
Ingia.
Mwalimu, nataka kujua mwanafunzi. Nani anapea wanafunzi hapa pombe? Nataka nijue siku ya leo, na wewe ni mwalimu mkuu uko hapa. Unafanya kazi gani hapa? Nataka nijue leo mwalimu.
Sawa, utakaa mama.
Ah, mimi sikai.
Utakaa.
Nataka nijue mwalimu nyana, kama ni wewe ni leo kazi yako inaisha hapa. Hey.
Kuna shida?
Ni kuna shida mwanafunzi, mtoto wangu mtoko tu anampea pombe. Mbona kila siku anapea mwanafunzi pombe?
Huyu.
Mimi sijui, lakini nataka wewe ujue.
Fanya hivi.
Mtoto wangu anampea pombe kila siku.
Na lazima tutajua.
Hata mtoto ameharibika kabisa.
Lazima mimi ni kama mwalimu mkuu, lazima nijue mama kaa.
Ah, mimi sikai kama
Kaa ninamleta.
jua, inaonekana pia wewe unajua.
Walimu lazima tutajua leo. Sawa, tulia tu pale. Tulia tu pale. Tulia tu pale. Mwalimu Wesmea.
Yes, sir.
Kuja mwalimu. Kuja, kuja, kuja. Mwalimu kuja. Kuna shida hapa kubwa sana. Na hii? Karibu sana. Mama songa. Huyu anaitwa Mwalimu Wesmiha. Huyu ambaye anasaidia wanafunzi wetu kuwafunza hesabati. Anaitwa Mwalimu Wesmiha. Lakini kwa mambo ambayo sasa yameanza kutokea haya yatafanya mimi nimkasirikie mwalimu.
Si unanipenda mwalimu?
Na inasemekana
Ungeona ninalewalewa nikigaragara pale. Sija kunywa mimi pombe mwalimu.
We mwalimu, kuna siku yenye ulikuja kwa nyumba yangu, ulikuja kunywa pombe. Nikakuta unakunywa na mtoto wangu. We umeharibu mtoto wangu wewe.
Huyu mtoto wako sijamharibu.
Mwalimu mkuu huyu alikuja kwangu, alikuja na mtoto.
Sijamharibu.
Alikuja ati mtoto amuonyeshe penye kuna pombe na akakuja kwangu. Mimi huwa natengeneza pombe ili nilipie mtoto wangu karo ya shule. Lakini vile nilitoka nje nikapata huyu akanapea mtoto wangu pombe. Huyu
sasa
Huyu mtoto
mwalimu ameharibu mtoto wangu. Huyu mimi niko na hata
mama, mama ka, mama
msiniue,
niko na
ka,
msiniue.
mchapa huyu.
mama ka, mama ka, mama kaa kwanza.
Hata ameharibu mtoto wangu huyu. Hata baba yake akana, huyu ameharibu mtoto wangu.
Waje nilete mtoto. Mtoto ataeleza.
Baba yangu huyu mwalimu.
Waje nitafute Nelson akuje mwenyewe aeleze. Kama mama.
Mwalimu mkuu, hii shule naenda kuifunga, naenda.
Mimi nataka kutafuta hapa Nelson akuje mahali hapa. Tunaongea watu watatu tujue shida iko wapi na mama. Waje nilete mtoto. Mtoto ataeleza. Na watoto wao wanasema ukweli.
Si unaona nikakufunza.
Waje mimi niite mtoto na mtoto atasema ukweli.
Nikafunza mimi.
Hata mimi nilimfukuza kwa nyumba yangu huyu mwalimu.
Waje nitafute Nelson akuje mwenyewe aeleze.
Hey, hapana.
Eh? Kama mama.
Mwalimu mkuu, hii shule naenda kuifunga, naenda.
Mimi nataka kutafuta hapa Nelson akuje mahali hapa. Tunaongea watu watatu tujue ni shida iko wapi na mama shida itaisha tu. Come boy, come boy mama.
Mimi nikakunywa mama.
Sina, hapana.
Nataka kujinichafulia tu heshima, jina, unaona?
Sina lingine. Sina la kuongea na wewe tena. Hapana. Hapana, na limeshaharibika wewe hapa tena hapana.
Mama, mama hapana.
Kama ni hapa ni wewe, hii shule inafungwa, inafungwa leo.
Sijakunywa pombe mimi. Mama, mama, wacha mwalimu mkuu akuje asuluhishe hii maneno juu ananipenda.
Hapana, hiyo ni kuharibu shule. Hapana.
Mwalimu mkuu ananipenda.
Yaani upendo ni kama mwalimu mkuu huwa mnakunywa na yeye basi leo hii shule inafungwa.
Sisi walimu hatukunywangi pombe.
Hapana.
Si kwangu ulikuja siku ile. Si ulikuja?
Sio.
Seme ache msamaha mimi hakuna msamaha mwalimu leo hakuna.
Nelson, kuja. Kuja.
Mwalimu Wesimiha.
Kama mwalimu mkuu anakupenda tu wewe.
Wesimiha, Mr.
Kwa ajili unalewa.
Wesimiha. Nikakunywa pombe.
Hii shule inaisha. Hii shule inafungwa.
Walimu anakunywa pombe.
Hapana. Si kwangu ulikuja siku ile. Si ulikuja?
Habari zenu wanafunzi.
Nzuri.
Nelson yako?
Ndivyo.
Nelson, kuja.
Hakuna msamaha mwalimu.
Kuja.
Hakuna.
Kuja, sijui amebeba nini hiyo.
Kama mwalimu mkuu anakupenda tu wewe.
Kuja.
Mr.
Kwa ajili unalewa.
Wesimiha. Nikakunywa pombe.
Hii shule inaisha. Hii shule inaisha.
Hii swali yangu nzuri baba, mimi nakwambia baba.
Na nimeongea na nimemaliza.
Kuja kuja baba.
Wewe nani kakwambia?
Simama hapo. Simama hapo. Nelson.
Ndio mwalimu.
Huyu ni nani?
Hii si mama.
Huyu ni nani?
Mwalimu anafunzanga hesabu.
Kuna siku umewahi kuwa na mama mkinywa pombe na mwalimu wako mkinywa pombe mahali?
Yeah. Anakujanga huko nyumbani.
Aha.
Alafu anakunywa.
Aha.
Mama anampea kidogo.
Aha.
Alafu ananipea hata mimi tunaonja kidogo.
Mnaonja kidogo?
Yeah.
Mwalimu, hii maneno wanaongea ni ya ukweli?
Hii maneno sio ya ukweli mwalimu.
Hapana mwalimu, wewe, niko na wewe huyu mwalimu. Niko na mnyonga tu huyu.
Mama usiue
Huyu nina mnyonga, ameharibu mtoto wangu huyu.
mama, usiue mwalimu.
Kaa chini.
Mama, usiue mwalimu. Mama
Nitamuua.
Kaa chini. Nelson, kaa mwalimu. Nelson.
ndio mwalimu.
Mara ngapi mkiwa mnakunywa na mwalimu pombe?
Hata namletanga kwa shule alafu anakunywa.
Mhm.
Hata
Alafu anakunywa?
namletanga kwa shule hapa alafu anakunywa pombe hata asubuhi.
Mhm.
Hata asubuhi nilimwaga kidogo pia.
Ona. Unaona mwalimu mkuu?
Yeah.
Huyu ameharibu mtoto wangu.
Mhm.
Lakini tunashikanga kila siku.
Fanya hivi. Mwalimu Wesley.
Mwalimu.
Hii si mara yangu ya kwanza kupata hii habari.
Mwalimu, hizi ni jina la soda. Hii sio pombe.
Hii ni pombe mwalimu, hii ni pombe mwalimu.
Sikia. Sikia.
Hii si soda mwalimu.
Hata harufu yake tu venye nasikia ni pombe.
Hii hata hii wacha nionje.
Hii ni unaona?
Ni pombe mimi nikunywange.
Mtoto amekunywa pombe mpaka amezoea.
Angalia.
Wewe onja tu uone.
Si kali, unaona mwalimu,
Msitumiangi mwalimu, endelea kazi yako.
Wewe onja tu mwalimu.
si kali.
Angalia.
Wewe
Si kali, si unaona anakunywa tu akijienjoy.
mwalimu ana
Sasa
Hii kitu inaenda kumfuta mwalimu wetu.
Ah, mwalimu, si unanipenda mwalimu.
mimi ndio namfukuza saa hizi atoke kwa shule.
Mwalimu.
Mimi ndio nafukuza huyu.
Mwalimu, si unanipenda mwalimu.
Mimi ndio nafukuza.
Ngojea mama. Ngojea mama.
Mwalimu, si
Ah.
Mwalimu.
unanipenda.
Hii ni pombe mwalimu.
Mwalimu. Unajua pombe, darasa inavuma harufu ya pombe, wameshindwa wanakaa namna gani na juu yako.
Hata shule
Sasa kitu nafanya,
Mwalimu.
kitu mimi naenda kufanya, mimi kama mwalimu mkuu wa shule, lazima utaelewa serikali ni serikali.
Mwalimu, si unanipenda.
Na nakupenda.
Hii ni stoni, hii ni stoni, si unaona?
nakunywanga.
Hii ni stoni.
Hii soda iliisha.
Ngojea.
Hii ni stoni tangawizi.
Hii pombe uone, ona vile inanuka.
Ona, angalia tu.
Wewe unaharibu pombe. Mwalimu, hebu wewe onja uone. Onja mama ataonja uone.
Si ni pombe ya kwangu.
Yeah.
Hii pombe ya kwangu.
Wewe unanichapanga mimi siku hizi.
Mtoto amezoea, unamtuma, anaiba, ananiibia, na hii ndio nauza ndio nipate karo ya shule.
Hata
Mwalimu.
Mwalimu.
Kulingana na vile mimi nimeamua kama mwalimu wako mkuu,
Vibaya ama vizuri mwalimu?
unaenda nyumbani kwa miezi 3.
Ah, mwalimu, mwalimu. Si
Unaenda nyumbani kwa miezi 3, utapigiwa simu kama pato nafuatilia maneno yako.
mwalimu. Mwalimu, unakuja kunifukuza mwalimu.
Huyu hata anafunza hesabu, anafunza hesabu.
Mwalimu, mimi sijakunywa pombe. Ah, mimi hapana.
Umemzoesha, umemzoesha.
Fanya hivi mwalimu, shika.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu,
Mi nataka hata aende nyumbani anafunza hesabu ngumu.
Shika.
sitarudia. Wacha tu, sishiki mwalimu.
Shika. Tutaongea baada ya miezi 3. Shika mwalimu.
Mwalimu, wewe enda tu nyumbani.
Enda, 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 enda.
Wewe enda tu nyumbani. Wewe unanipatianga hesabu ngumu, hesabu ngumu. Mama huyu ananiambia 1 plus 1.
Soja, soja, soja.
Namwambia ni 1 1 ukitoi moja.
Kuja, kuja, kuja. Peleka mwalimu atoke kwa shule.
Mama,
Atarudi hapa baada ya miezi 3.
Soja, si huwa nakuletea kakitu bwana.
wewe ananipatianga mtu, ananipatia hesabu ngumu. Kuja uandike, kuja uandike, wacha kunipigia kelele hapa.
Go back home.
Wewe kazi imeisha.
Mwalimu mkuu anasema ananipenda.
Kuja andika hapa time out, utarudi sijui wamesema eti. Aniandikia hapa hivyo. Wewe ni mwalimu, mimi siwezi nikaandika, mimi sijasoma. Move out.
Yesu kawaambia wanafunzi wake, Yesu kawauliza wanafunzi wake,
Nilianza kazi asubuhi na
je, nanyi mwataka kuniacha?
kidogo
Oh, je, nanyi mwataka kuniacha?
hey.
Yesu kawaambia wanafunzi wake, Yesu kawauliza wanafunzi wake, je, nanyi mwataka kuniacha? Je, nanyi mwataka kuniacha? Petro kamwambia Yesu, Bwana wetu, tukwache wewe twende kwa nani?